This is BMTV online channel.
Katika wiki ya Simba Day, kuelekea siku ya Simba Day ambapo wanasimba wenyewe wanaendelea na activities mbalimbali. Ikumbuke hapo jana walienda kusafisha mazingira katika eneo la Selander Bridge jijini Dar es Salaam. Leo hii wanasimba walioko maeneo mbalimbali wameweza kukusanyika kwa ajili ya dua, lakini pale Dar es Salaam makao makuu ya klabu ya soka ya Simba ndipo tukio zima limefanyika, ambapo viongozi, wanachama na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba wamekutana makao makuu ya Simba pale mitaa Msimbazi Kariakoo jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma dua kwa kuelekea siku ya Simba Day, wenyewe wanajiita AnotherLevel. Sasa shughuli nzima, baadhi ya matukio yamekuwa ni kama hivi. Hebu pata matukio haya mtazamaji wa BMTV Tanzania. Na Haji Manara mwenyewe amekuwa ni sehemu ya watu ambao wameweza kufika pale makao makuu ya Simba kwa ajili ya dua, ambapo ni moja ya matukio ambayo Simba wamekuwa wameyafanya kila mwaka. Tofauti ni kwamba huwa ni tarehe tu. Simba Day miaka mingine huwa inakuwa siku ya tarehe 8 mwezi wa 8, lakini mwaka huu wameitangaza wao kuwa ni tarehe 22 mwezi huu wa 8. Matukio yako namna hii.
Kwenye dua inshallah. Na malhabibi hao wote wazee. Haya. Na Simba dua enda kwanza hapo. Naam, asalamu alaykum. Alhabib.
Asante kutufuatilia mtazamaji wetu. Tunaamini unafurahia na unaenjoy kabisa na unahabarishwa vya kutosha kuhusiana mambo mbalimbali ya soka. Hususan naamini umetazama interview ya Chama kupitia channel yetu ya BMTV Tanzania. Kama hujatazama basi tazama. Kuna video imeandikwa kwamba live interview Clatous Chama anazungumzia usajili wa Larry Bwalya. Nafikiri utaweza kufahamu Chama amezungumza mengi sana. Kazungumzia pia usajili wake ambapo watu waliamini kwamba atakuwa anaelekea Yanga. Yeye amesema bado yupo Simba na ana mkataba na Simba na hakuweza kuwabodha Yanga kwa sababu amesema maisha yake ni mpira, hawezi kuwa na maneno mengi. Ikatokea labda mwakani au miaka mingine mbele akasajiliwa kwenye timu nyingine tofauti na Simba. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia. Leo hii tumekuletea tukio zima la kusoma dua kwa wekundu wa Msimbazi Simba hapa makao makuu ya klabu ya soka ya Simba. Usisahau kusubscribe kama bado haujawahi kusubscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Na kama ndo kwanza leo unatuona, usijali, haujachelewa bado. Subscribe channel yetu ya BMTV Tanzania. Tufuate pia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la BMTV Tanzania. Hapo utakuwa karibu na matukio yote ya ukweli, hautakuwa na doubt yoyote kuhusiana na taarifa tunazokupatia. Asante kutufuatilia, endelea kutufuatilia.
This is BMTV online channel.